Watoto Ghetto Kids kutoka Uganda ambao walikuwa busy siku za hivi karibuni huko nchini Marekani baada ya kupata mwaliko na msanii Shakira aliyevutiwa nao kupitia Dai Dai Challenge na kualika sasa kwa ajili ya kutumbuiza nao na kufanikisha hilo kwenye fainali za michuano ya kombe la dunia. Tayari wamekwisha kurejea nchini Uganda na mapokezi yamekuwa ni makubwa sana, hasa kwa Waganda, ufahari ambao wamekuwa nao kwa uwakilishi wa watoto hao kwenye michuano hiyo mikubwa, lakini pia namna ambavyo Shakira aliweza kuwa trade. Sasa ukiachana na moments zote ambazo nimekwisha kusogezea hapa kuhusisha watoto hao na mwimbaji huyo mkubwa kiulimwengu, kupitia kwenye ukurasa wa Instagram masaa kadhaa yaliyopita alishare picha na video mbalimbali zikimuonesha akiwa kwenye moments tofauti tofauti na watoto hawa. Hizi picha zote ilikuwa ni kabla ya kurejea nchini Uganda. Sasa kwenye posti hii akasindikiza na caption isemayo, siku chache zilizopita zimejaa upendo ambao ni vigumu kuelezea kwa maneno. Niliwapeleka ufukweni kwa mara ya kwanza maishani mwenu na tukatumia muda pamoja kila siku sambamba na familia na marafiki. Kila mmoja wetu alishangazwa kuona jinsi mnavyoweza kubadilisha kila sehemu mnayofika na kugusa mioyo ya kila mtu mnayekutana naye. Ilikuwa vigumu sana kuaga kwa sababu mnajua jinsi ya kutoa na kupokea upendo kwa namna ambayo sijawahi kuona. Upendo huo haukufanya tu siku zetu ziwe furaha zaidi, bali pia ulituonyesha miujiza unaotokea tunapoacha hofu na kujifungua mioyo yetu ili kupendana kwa dhati. Mmetuthibitishia kwamba tunaweza kupendana bila kujali tunatoka wapi, bila kujali tulicho nacho au tusicho nacho. Na ingawa mmetoka bara lingine, mnaishi katika utamaduni tofauti sana na mnazungumza lugha nyingine. Sasa ninawapenda kana kwamba ni watoto wangu mwenyewe. Muda tuliotumia pamoja umenikumbusha tena kwamba kila mtoto duniani anapaswa kutendewa na kupendwa kama mtoto wetu. Watoto huja duniani kupitia mama na baba zao, lakini wote ni jukumu letu sote na ni sehemu ya familia ya wanadamu. Kisha kwa mataja kwa majina sasa: Ivan, Ricky, Joseph, Brighton, Kesha, Jojo, Sierra na Ketra. Asanteni kwa kuwa vile mlivyo na kwa kutufundisha masomo yenye thamani kubwa kuhusu maisha na kusudi letu hapa duniani. Tutawapenda daima na milele. So hiki ndicho ambacho ameweza kukiandika kama sehemu ya kushukuru na kuaga watoto hao ambao walikuwa na moment nzuri sana katika kipindi ambacho waliweza kushirikiana kikazi nchini Marekani. Kama utakumbuka moja ya post ambayo alishare Shakira mara baada ya kuwapandisha tena kwenye stage kupitia tour yake, aliwaambia kuwa Ghetto Kids watakaporejea nchini Uganda ataendelea kushirikiana nao kwa kuwasiliana nao, na sio kwamba itakuwa imeishia hapo, bali urafiki wao utaendelea kudumu.